Safi kabisa mtazamaji, shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye upeo wa TV47 kuanzia sasa hadi mida ya saa 12 na nusu. Takuwa na kufahamisha ambayo yamejiri katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Karibu kwenye upeo wa TV47. Kumbuka matangazo haya tunapeperusha moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo jijini Nairobi nchini Kenya. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Mini Mbesa. Lakini kabla hatujaanza na kung'oa nanga kwenye taarifa za upeo, tupate vidokezo.
Hisia mseto zaendelea miongoni mwa wanasiasa kuhusiana na pendekezo la kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu ujao.
Nobody can postpone the elections, including President Uhuru Kenyatta.
Baadhi ya wabunge wanataka uchaguzi uahirishwe. Naibu wa Rais William Ruto na kinara wa ANC Musalia Mudavadi wakita kambi kaunti ya Nyandarua, kila mmoja akijipigia debe kwa uchaguzi mkuu ujao. Na visa vya utapiamlo vyadaiwa kuongezeka katika kaunti ya Baringo.
Safi kabisa mtazamaji, kuanzia sasa hadi mida ya saa 1 na nusu nitakuwa na kufahamisha mengi ambayo yamejiri katika maeneo mbalimbali. Tuandamane hadi tamati. Pendekezo la kuahirisha uchaguzi mkuu ujao linaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa nchini. Baadhi yao sasa wameonekana kujitokeza waziwazi kuunga mkono pendekezo hilo, wakilitaka bunge kupitisha.
Mjadala kuhusu kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao bado ungali unaibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa. Aliyekuwa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale amepinga mjadala wa kuahirishwa kwa uchaguzi wa mwaka ujao. Duale akisema kwamba katiba itaruhusu kuahirishwa kwa uchaguzi iwapo kuna vita nchini.
If you are not prepared, particularly to face the candidature of William Samoei Ruto, do not look for an excuse. Nobody can postpone the elections, including President Uhuru Kenyatta.
Wabunge kadhaa wanadaiwa kuanza juhudi za kuahirisha uchaguzi huo.
According to the current constitution, those constituencies should not field a candidate in 2022. And that's what is worrying us, those who are affected. I'm one of them. And we are coming together to discuss how we'll be able, either through IEBC, regazetting them and saying now we can continue.
Naibu gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri naye akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya kanisa Kirinyaga ya Kati, amewaonya viongozi dhidi ya kutumia uamuzi wa koti ili kuahirisha uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
I will defend the constitution of this Kenya. Now our constitution clearly states how elections should be conducted in this country. Mimi nitauliza wao waangalie, waambie wananchi vile waliaga na wakaapa ya kwamba watalinda hiyo katiba. Waendelee hivyo hivyo.
Mgombea wa urais Mukhisa Kituyi pia akikosoa hatua ya kuahirishwa kwa uchaguzi huo.
Kenya cannot postpone an election because a court sitting in Arusha said it is okay to postpone an election. Kenya can only postpone an election under circumstances where it is demonstrable to the Kenyan public and advice from health professionals that we cannot sustain our war against COVID.
Sasa tume ya uchaguzi IEBC inajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Mtazamaji, tukiachana na hayo, kwingineko, naibu rais William Ruto pamoja na wafuasi wake wamepuuzilia mbali muungano wa NASA unaopendekezwa kufufuliwa kupitia kinara wa ODM Raila Odinga. Ruto anasema kwamba muungano huo umesambaratisha serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Wafuasi wa naibu rais vilevile wamemshutumu kinara wa ODM Raila Odinga na mrengo wa Kieleweke wanaopendekeza eneo la Mlima Kenya kuzungumza kwa sauti moja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, wakisema kwamba wameungana nyuma ya naibu rais William Ruto. Ruto pamoja na wafuasi wake wamezungumza huko Nyandarua baada ya kuhudhuria ibada ya kanisa katika kanisa Katoliki la St Joseph lililoko eneo la Rurii, Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Wasije kutuambia maneno ya Mlima Kenya, kwa sababu Mlima Kenya, we are united behind the Hustler Nation.
Watu wa Mount Kenya tuna support William Ruto kwani ameangazia zile mashida tuko nazo sisi watu wa Mount Kenya. Ametuambia bottom up itaangazia mambo ya potatoes ambayo ndio kitu ambayo sisi tunalima hapa. La pili, ataangazia mambo kuhusu barabara zetu na mwisho haswa kitu inaitwa maziwa.
Mimi nataka mgeni akikuja hapa Nyandarua mwambie ashike ile kitu ama kazi amefanya hapa Nyandarua.
Sisi tunawaambia wakuje, lakini Mount Kenya region tushaunganika kitambo. Wao wamechelewa kidogo. Wakati watu wetu walikuwa wanachomewa vitu zao, tulikuja na sauti moja na tukaunganisha watu wetu, tukiongea maneno ya kahawa na maneno ya majani. So hivyo tunawaeleza ya kwamba meli ishaondoka.
Tuambia ati tujipange ili tujipange nyuma ya mmoja wao. Tunawaambia sisi tumejipanga kama mahasla, tukipanga uchumi ya mwananchi wa kawaida kwanza. Mambo ya kugawana vyeo ni yao, ili tujipange nyuma yao, sisi tukue ni slaves wao.
Mimi shida ambayo niko nayo na rais, anajipea stress bure. Si ile kazi ambayo amefanya ile amebakisha, si sisi tutakuja na hasla tumalize. Kwa nini anajipea stress mingi, sijui legacy, sijui nini? Wewe fanya mpaka next year, halafu uende wapi? Nyumbani. Sawa sawa? Sisi tuendelee hapo. Si Kibaki alifanya yake, akaenda. Na kitu kingine, mimi nataka kumuuliza rais wangu ambaye nampenda, mambo ya kujua nani atakuwa rais baada yako sio shughuli yako. Sawa sawa? Si nyinyi ndio mtaamua. Sasa yeye anatumiwa vibaya, anapewa stress ati atafutie rais, atafutie Raila urais. Na nyinyi mnajua Raila ataonea State House kwa view sasa.
Wale viongozi wa NASA wawachane na rais wetu, sisi ndio tulimchagua. Sisi ndio tulimchagua Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaambie viongozi wa NASA, kwanza nyinyi mumetuletea hasara nyingi sana, kwa sababu tangu mambo ya NASA iingie kwa serikali yetu, chama ya Jubilee imesambaratika. Program yetu ya Big Four imekwama. Mambo sasa wanatuambia ati tubadilishe katiba ndio wapate vyeo na wagawane mamlaka. Mambo ya rege tunawaambia watu wa NASA wawachane na sisi, na tuko tayari kukutana na wao katika uchaguzi mwaka ujao.
Ndio mihemko ya siasa. Kiongozi wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi ametoa wito wa kukumbatia amani taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mudavadi amesikitikia machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 akitaja kuwa hakuna Mkenya anapaswa kuishi kwa hofu kutokana na msimamo wake wa kisiasa. Aidha, Mudavadi ametangaza kuwa atafufua uchumi uliowalemea Wakenya iwapo atachaguliwa rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mudavadi amezungumza akiwa kaunti ya Nyandarua baada ya kukamilisha ziara ya siku mbili akiandamana na viongozi mbalimbali wakiwemo gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja.
Ukipata ajali ya gari, labda umeanguka kwa bodaboda ama umeanguka kwa gari ya kawaida ama matatu, na upelekwe kwa hospitali kubwa ambayo Gavana Kimemia amejenga hapa, na daktari akupime na aone kwamba unahitaji damu. Kwa sababu mimi ni Mluhya, kweli nitaambia daktari, kabla hujanipatia damu ili nipone, nataka nijue ni damu ya Mluhya ama ni ya Mkikuyu ama ni ya Mkamba. Si damu ni damu. Ukienda kwa hospitali hakuna kiraka ya ukabila kwa damu. Dhakame ni dhakame.
Na nitaita marafiki wengine na wengine na wengi ambao wanapenda nchi yetu. Huyu rafiki yetu Musalia ndiye alisimamia kabila letu na jamii yetu na jamii zingine mingi, iwe ni Wakikuyu, Waluhya, Wakamba, Wakisii, Wajaluo, Rift Valley, wakati kukuwa na shida kubwa ya post election violence. Tutakushikilia, tumetoka mbali Mheshimiwa Macharia, tumetoka mbali, tuko mbali na tunaenda mbali na wewe, na mimi nataka kukuombea baraka za Mwenyezi Mungu.
Njia ya kusaidia uchumi na wafanyabiashara na watu wadogo Ni ile Musalia anasema. Kwanza tuache ufisadi, tuache kuiba. Tuache kuiba. Ya pili, tupunguze ushuru. Reduce the tax, it is too high. Hata gasi imepanda na 300. Akina mama, si mnajua mnatumia gas. Punguza hiyo tax, utaokota zaidi mingi kwa Wakenya. Alafu punguza budget. Hatuhitaji budget kubwa hivyo, kidogo. That is the real rejuvenation of the economy.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, hatua ya serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Misitu na Mazingira kutoa ardhi ya vilima vya Chetambe imezua mjadala mkubwa katika kaunti ya Bungoma, viongozi wa kisiasa wakiingilia kati ili kutafuta mwafaka wa swala hilo. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula amesema wamekusanya zaidi ya sahihi 400 kusimamisha shughuli za kuwafurusha wakazi eneo hilo lenye zaidi ya ekari 600. Mike Aguongo na taarifa zaidi.
Siku chache zilizopita, waziri wa misitu na mazingira Keriako Tobiko alitoa ujumbe rasmi wa kutaka shamba katika mlima wa Chetambe kutengwa kwa ajili ya msitu wa serikali, swala ambalo limeibua hisia mseto kutoka kwa wakazi na viongozi wa eneo hilo. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula amesema wamekusanya zaidi ya sahihi 400 kusimamisha shughuli za kuwafurusha wakazi eneo hilo lenye zaidi ya ekari 600.
So we shall, as a community and as a county, make every relevant legal step, including but not limited to what I've already done, writing to the minister, meeting the minister, and the area residents have already collected over 400 signatures that are going to be reduced into a petition that as your senator I'm going to present to the Senate, so that the Senate can then, through the relevant Committee of Environment and Agriculture, invite the minister or summon the minister, as the case may be, to interrogate him. And the ultimate goal is that this Gazette notice must be rescinded and its content vacated altogether.
Eneo hilo la Chetambe linashirikisha wadi za Mihuu na Ndivisi, na wawakilishi wadi maeneo haya wanasisitiza kuwa sheria mwafaka haikufuatwa kabla ya kutoa uamuzi wa serikali kumiliki shamba hilo.
Hapa nikiwa mmoja wao, tuko na title deeds. Na hizi title deeds zilipewa kwa wale watu, kama mimi nilinunua ndio, lakini wengi wa hapa ni wale wamezaliwa.
Tobiko akuje kwa bunge na aweze kujieleza why did he do this gazette notice without involving the people of Chetambe and without even telling us there's so many institutions ambazo ziko hapa zinaenda wapi.
Wanaoathirika pakubwa kutokana na hatua hiyo ni jamii ya Tachoni, na wazee wa jamii hiyo wameshikilia kuwa walizaliwa katika eneo hili na wana hati miliki kuthibitisha.
Tumeishi since 1860 to the current day. So far, si juzi ndio nikaona Kenya Gazette inasoma ya kwamba mlima wa Chetambe umechukuliwa na serikali.
Ati mashamba imekuwa gazetted. Hatupingi, lakini ukweli wa mambo ni nani alikaa na nani wakaongea ndio wakasema hii mashamba inakuwa gazetted ikuwe forest.
Seneta Wetangula hata hivyo anasisitiza kuwa katiba ya mwaka 2010 inaamuru kushirikishwa kwa wananchi kabla ya kufanya uamuzi unaowahusu.
No, katiba ya zamani ilikuwa inasema tu serikali ikitaka kuchukua shamba there must be prompt and adequate compensation. But now the new constitution says there must be public participation. And there has been no public participation. And even if there was, which we say there wasn't, this wananchi would have resisted an attempt to convert their ancestral lands with enormous historical and cultural significance.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47 mimi ni Mike Kaguongo.
Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo ya Mike Kaguongo kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Usiende mbali.
Wewe, crocodile inaweza tokea juu. Jua sijakula hata unataka nikufe kabla ni I don't like it. I don't. Miss Kai, na hippo ikitokelezea ivurute simu yangu. No, ni sawa. Those who know me will tell you I'm not a lover of large volumes of water. But for you, we roam the different parts of the country and beyond just to make sure that we bring you the experience. We educate you, we entertain you, and we inform you.
That it's not political and it can do something.
As we sail the boat of Morning Cafe to enlighten you, entertain you, and inform you every Monday to Friday, only on TV47.
Woo. Construction can be quite a task, but how do you move from finding your piece of land, sourcing the right materials, getting the right labor force to put up your building? Or better yet, how do you source for a building that's already built?
Just a small size of land can suit just a big maisonette because you are going high.
How do you ensure you get the right finishes to bring out the aesthetic value of your property and make it not only look good, but also feel good?
The buyers in this area are the buyers who are able to pay cash.
Well, we have it right here on The Realtor on TV47, where we demystify building right here in Kenya and analyze the property industry for you to take advantage when acquiring your next piece of property.
Every February, we hear men joking about going to a men's conference on Valentine's Day. We laugh about it, the lucky ones end up having a decent Valentine's Day, and we move on. But what we do not know is that men actually do meet up. Men do sit down and have conversations about things that affect their day-to-day life.
Let me ask, does money make the man?
Give them the gifts, shower them with everything you want to shower them with, but keep your money to yourself.
I, for one, have always been curious as to what goes on in a man's mind, specifically an alpha male's mind.
Adam yule kwa Biblia anasema ni mtu wa kwanza duniani. Wewe unadhani kama angekuwa hana yale matunda matunda, hana ile garden yake pale ya kukaa, angekuwa tu ni mdomo tu anamfuata Hawa, oya mimi ni Adam.
Welcome to the Men's Conference, where we make men alpha males. My name is Archie, the only female allowed at the conference.
My name is Monica Nyashira Njuguna. I am a wife and a mother of three, and I am a crochet ambassador. This began some years ago when I could not find a white-collar job. I had done a course in IT. I looked for jobs everywhere and I could not find one. So I had a lot of time in my hands, and I had an idea to do crochet.
So we have a WhatsApp group. There are about 3 WhatsApp groups. They're actually full. We've been sharing information, consulting, and just encouraging each other. But surprisingly, the challenges we've been experiencing are similar. So we just try to find a way of managing our challenges. Then all of a sudden, there's a challenge coming up, and that is organized by the Hazina Institute.
We realized that many people had lost their jobs, some businesses were downsizing or closing, and therefore people were at home. Plus, we had the government directives for people to work at home and avoid so much going outside. And we thought this would be a good initiative, not just to keep people busy, but also to deal with their mental health.
Most basic stitch is a chain stitch where you just yarn over and then pull through that knot. Yarn over, pull through the knot. Yarn over, pull through the knot. So just that.
We were able to work with a consultant who helped us in developing tools.
Karibu tena mtazamaji, tuzidi kusonga mbele. Idara ya afya katika kaunti ya Baringo imeripoti mkurupuko wa visa vya utapiamlo hasa katika eneo bunge la Tiaty. Kulingana na takwimu, asilimia 30 ya watoto walipatikana kuwa na uzito wa chini. Akizungumza wakati wa uhamasishaji wa wahudumu wa afya, Ann Kimwa ambaye ni mdhibiti mkuu wa lishe katika kaunti hiyo amesema kuwa takwimu zilizorekodiwa Tiaty zimepita kiwango cha utapiamlo duniani ambacho ni asilimia 7.9.
Idara ya afya na kilimo katika kaunti hiyo kupitia shirika la mpango wa chakula duniani zinapanga kuimarisha upungufu wa virutubishi maalum.
Malnutrition rates in Baringo County, we have underweight children being too thin compared to their age. We have 30% stunting rates, we have over 26%, and also global acute malnutrition being 7.9%. So as health, we have tried to tackle malnutrition based on immediate causes, but now we have underlying causes where one of the key underlying causes at the household level is food insecurity, inadequate food intake due to poor food production.
This orange fly sweet potato contains nutrients that are, can, as I said, that they can is rich in vitamin A, and it can also be able to combat malnutrition in our county.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa kaunti ndogo ya Taveta wameghadhabika baada ya tingatinga zinazodaiwa kuwa za serikali ya kaunti ya Taita Taveta kubomoa ua la shamba lao usiku wa kuamkia leo. Wakazi hao wanasema kuwa maafisa waliotumwa kutekeleza ubomozi huo walisema kuwa wametumwa na watu waliodai umiliki wa ardhi hiyo. Aidha, maafisa hao wanashutumiwa kwa kuchukua vifaa vyao vya ujenzi huku wakitishia yeyote aliyejaribu kuingilia kati. Kundi la kutetea haki Muhuri limekashifu ubomozi huo.
Hii ni zege hii imekorogwa.
Zote. Uangalie vile nimeharibiwa mali yangu na wakati na karatasi zote. Hakuna karatasi sina. Amekuja kwanza huyu Jefferson akaja juzi akatoa stop order. Alipotoa stop order, tumekaa na hiyo stop order